Kuwa mimi sisi ndo ni jukumu la ulinzi na usalama, tunaelekea katika uchaguzi kesho kutwa. Tafadhalini sana, naomba niwahakikishie wananchi, maafisa usafirishaji, ulinzi na usalama umeimarishwa kuelekea uchaguzi. Tupo vizuri, tumejipanga vizuri, asiwatishe mtu yoyote. Yeyote mwenye kuiwa kwenda kupiga kura ajitokeze kupiga kura, tuko vizuri kabisa. Na nyinyi maafisa usafirishaji, msitumike katika kufanya vurugu. Nyinyi watu ambao mna kibarua chako, kesho ukiumia wewe utabaki wewe na familia yako. Tafadhali sana, nendeni mfanye shughuli zenu. Wanaojitokeza kupiga kura wakapige kura, hakuna atakayesumbuliwa. Ulinzi na usalama umeimarishwa, lakini tuwe mabalozi wa amani. Kesho amani yetu ikitoweka, hivi kutakuwa kuna bodaboda hapa? Hakuna. Amani ikitoweka kutakuwa kuna bodaboda, lakini vurugu ikiwepo, wakati mwingine wataingizwa watu ambao hawana hata kosa, utakuja kuumia, utaacha familia yako, utajirudisha nyuma kimaendeleo, utarudisha maendeleo ya nchi nyuma. Kwanza niwapongeze, mmekuwa mkishirikiana na jeshi la polisi vizuri sana. Mmekuwa mkitoa taarifa, lakini hata kama kuna tatizo mmekuwa mkija mkituambia. Hii ni kwa sababu nyie bodaboda ni wa kweli na mmenyooka. Naomba sasa nijibu katika yale ambayo alikuwa anagusa jeshi la polisi. Nimechukua mambo mawili ambayo nimeyakuta hapa anagusa jeshi la polisi. La kwanza, nimeambiwa kwamba pikipiki nyingi zikikamatwa, zikifika kituoni, zikitoka zinanyofolewa baadhi ya vitu, betri, side mirror na kadhalika. Mimi ndio mkuu wa kituo cha polisi, vituo vyote vidogo viko chini yangu. Naomba niwahakikishie, bodaboda yeyote atakayekamatiwa pikipiki yake ikabidhiwe katika hali yake ilivyo na itarejeshwa katika hali yake ilivyo. Bodaboda yeyote ambaye kifaa chake kimenyofolewa au kitu kingine chochote hakipo sawa katika pikipiki yake, usikubali kupokea hiyo pikipiki mpaka uniambie mimi. Na ninakuhakikishia kama kweli kilikuja katika hali ambayo tofauti na unavyopokea, hicho kitu chako kitarejeshwa. Amezungumza mzungumzaji aliyepita kwamba kuna changamoto ya kituo cha stendi na ameuliza kwamba kuna vituo vingapi, kwamba kumekuwa kuna ukamataji wanajaza pale geti la kutokea, si ndio? Lakini wamekuwa wakitozwa faini ambazo ni nyingi tofauti na faini ambazo zipo, si ndivyo? Kama nimeelewa vizuri, naomba nijibu kama ifuatavyo. Kwanza, mali yoyote inapokamatwa au mtu yoyote anapokamatwa anapaswa kufikishwa katika vituo rasmi vya polisi na sio kuweka barabarani barabarani. Askari anakamata afikishe katika kituo cha polisi cha rasmi kinachotambulika. Na kwa hapa mjini tuna kituo cha polisi basi stendi, tuna kituo cha polisi Bomani au kituo kingine chochote cha polisi ambacho kinatambulika. Kama kuna tabia ya wao kukamata na kuweka pale getini, hiyo niachieni mimi, haitojirudia tena.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.